Because of righteousness, kwa ajili ya haki. Biblia ninayosoma inaniambia macho ya Isaka yalilazimika yapofuke ili baraka iende kwa Yakobo. Let me tell you the truth. Hakika kama kuna mtu yoyote ambaye atazuia haki yako, kama yuko mwanadamu yoyote ambaye anazuia haki yako, yaani ujue kwa hakika anaweza akaugua malaria akalazwa hospitali wiki mbili, alafu yule assistant wake akakaimu. Hakuugua hata malaria ya maana, ni ili yule assistant asaini dokumenti yako wewe uende, alafu malaria itamwachia baadaye. Akirudi anakuta faili lako la kupandishwa cheo limeshapita, faili lako la kwenda nje kusoma limeshapita. Yaani hivyo yalikufa macho ya Isaka. Usithubutu kuzuia haki za watu wala kupanga mpango wa haki za watu. Na watu wengine mtapata matatizo makubwa kazini kweli. Kuna wengine even death. Kuna ambao watakufa kabisa kufi kufi. Unapozuia haki ya mtu, you will die. No way. Ngoja nikwambie. Tunaendaga kwenye mazishi tunasoma sana kistaarabu. Marehemu alipata hii, marehemu aliugua, marehemu alikuwa anapiga miayo mpaka akafa. Tusemage ukweli tu sometimes. Kifo cha marehemu kimesababishwa kwa ajili ya haki. Kwani macho ya Isaka yalikufa kwa sababu gani? Kwa ajili ya haki. Because of righteousness. Kwa sababu ya haki. Kwamba angekuwepo angezuia. Na unaweza ukashangaa mambo mengi yanakufa kwenye maisha ya kwako. Career development yako inakufa, cheo chako kinakufa, influence yako inakufa, influence ya kisiasa inakufa, influence ya kifedha inakufa, influence ya kiuchumi inakufa, jina lako linakufa kwa sababu unazuia watu na haki zao. Na umesimama, Waswahili wa Dar es Salaam Kijitonyama kwa Maua tunasema umekuwa kauzibe. Yaani kazi yako ni kuzuia tu, asije akapata, asije akapata, asije. Vinaisha huko mbinguni, mbingu pana hizi utaanzia wapi umalize wapi? Riziki za watu ni mbingu. Na ndio maana Waswahili tunasema huwezi kuzuia riziki za watu. Ukitaka kuzuia, panda mbinguni ukazibe. Nione basi mtu awezaye kwenda mbinguni akazuia hizo mbingu zote zisionekane. Kama ukishaweza hivyo, unaweza ukazuia riziki za watu. Lakini kama huwezi kupanda juu ukaziba, oh, waliobarikiwa wamebarikiwa, washindi wameshinda, waliokubalika wamekubalika, na wenye haki watasitawi kama mtende. Sema amina, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, sema amina.